Yes. Leo ni siku nyingine. Yes, siku ambayo Mungu amekujalia, amekupa afya, amekupa neema, amekupa uzima. Si kwa uwezo wako, bali ni yeye ndo ameamua, yani amekusaza. Wakati huo wengine wameondoka, ni vipi, ni aje, nini hivyo. Hata mimi pia unavyoniona, hata hii sura pia ukiiona unaona ni sura ambayo kidogo ina furaha sana sana sana, ina furaha sana. Sasa niko mbele ya kamera tuongee hili swala ambalo ni la kuhusu wanandoa. Wanandoa wanaohusika ni watu wawili, yani mwanaume na mwanamke au mume na mke. Umeona, unaona ndoa watu wanapokuwa wanaoana inakuwa ni ndoa ambayo inavutia sana. Yes, inakuwa inavutia sana kwa viwango vya asilimia nyingi, yani zaidi, wala bila kupungua hata 1%, yani 100% yani. Umeona? Sasa inashangaza kidogo ambapo mwanamke kama akiwa ameolewa kwa mara ya kwanza anaonyesha yale mapenzi ya dhati. Yaani anakuwa anaelewa majukumu yake ya ndoa, afanye nini. Yes, afanye nini. Kwa unakuta vitu vyote anavitimiza kwa wakati. Yaani kwa mfano mtu mume wake amerudi nyumbani, basi mapema sana unakuta mwanamke kashapika maji kabla ya saa 2 pale mume wake anakwenda kuoga, chakula kishaandaliwa, kimepikwa, wamekula, wamefurahi, wanaenda kulala kwa pamoja. Lakini siku zinavyozidi kwenda, umeona mwanamke yule anaanza kupungua, yale majukumu yake anaanza kuyapunguzia uzito. Umeona anapunguzia uzito kivipi? Yaani mwanaume anarudi wakati mwingine anakuta maji bado yale hayajaandaliwa. Mwisho wa siku maji yanaandaliwa akiwa yuko nyumbani, yanapikwa maji pale anapata moto. Umeona? Sasa mtu alikuwa anaoga saa 2, anaanza kuoga saa 3, maana anaanza kuoga saa 4. Umeona? Chakula anakula saa 5. Mara utashangaa mwanaume anatangulia kulala, mwanamke anabaki anaosha vyombo, mara apige deki. Sasa unaanza kujiuliza, hayo majukumu yote sio ya muda ule ambao yeye anafanya. Umeona? Anaenda kulala, mume wake anamhitaji au anauhitaji naye, anaenda kulala anakuta mume wake kashalala, yeye anakuja kulala saa 6. Asubuhi mwanaume anaondoka anaenda kazini. Sasa inakuwaje hapo? Kwamba mapenzi tayari yanaanza kuexpire au yule mume wako ambaye ulikuwa unamfanyia vitu hivyo mwanzoni tayari kashabadilika, amekuwa sio yule. Umeona? Kwa hiyo unaanza kujiuliza vitu viwili vitatu. Kwa nini wanaume wanabadilika ndani ya ndoa au wanaanza kutoka nje ya ndoa? Umeona? Kumbe ni mambo ambayo tunasababisha sisi wenyewe au ni mwanamke mwenyewe unasababisha ndani ya ndoa mpaka mwanaume wako anaanza kutoka nje ya ndoa. Umeona? Sababu kuna majukumu yako umeshayapunguzia uzito, yaani umechukulia kawaida kwamba sasa mimi nimeshaolewa, kwani mume wangu atafanya nini? Umeona? Lakini mwisho wa siku mume wako anaanza kusumbua au anaanza kutoka nje ya ndoa, anaanza kumuona ni shetani kaingia katikati ya ndoa yangu, ameanza kuharibu ndoa yangu. Lakini hicho kitu sio kweli. Umeona? Shetani ni wewe mwenyewe katika ndoa yako. Mwanamke, hebu kumbuka ulikotoka na huyo mume wako. Kumbuka wakati unaolewa ulikuwa unafanya majukumu gani kwenye ndoa yako. Ulikuwa ni mtu mzuri, lakini mbona sasa hizi umekuwa ni mtu wa tofauti? Mbona umebadilika? Nini kilichokubadilisha? Umeona? Rudi, rudisha mawazo yako nyuma. Kumbuka wakati unaolewa ulikuwa ni mtu wa design gani? Ulimfurahishaje mume wako? Na mume wako alikuwa ni mtu wa design gani? Alikuwa anawahi kurudi nyumbani. Alikuwa anawahi kurudi nyumbani. Lakini sasa hizi anarudi saa 5, saa 6. Ni kwa sababu gani? Anajua kabisa mimi nikisharudi nyumbani sitapata yale majukumu yangu ambayo nahitaji kwa mke wangu, kwa sababu umeshabadilika. Umeona? Tuachane na hilo. Tunakuja kwa wanaume. Mwanaume umekuwa ni mtu wa kusafiri sana kuelekea kwenye kazi zako. Mwanamke wako anavumilia. Umeona? Unaenda nchi za nje, unakaa miezi miwili, unakaa mwezi mmoja. Ukija nyumbani unakaa siku moja, siku mbili, unaondoka. Yaani umekuwa busy kupita kawaida kuliko majukumu yako ya ndani, umeshayasahau. Sasa unachukulia kwamba yule mwanamke ni nani? Mwanamke yule ni mwanadamu. Umeona? Mwisho wa siku anaanza kutoka nje ya ndoa kwa sababu gani? Haki zake za ndoa tayari zimeshatoweka, hazipo. Umeona? Ni heri mtu ungekuwa unajitambua ukitoka nje ndiyo unaenda kufanya kazi, hatukatai. Lakini wakati unarudi nyumbani kwa mke wako, umemaliza miezi 3, basi ukae hata wiki 2. Hata angalau hata wiki moja. Angalau mwenzako pia umkinai kwa kile kipindi ambacho utakachokuwepo pale nyumbani. Unatoka huku umekaa miezi 2, unakuja nyumbani unakaa siku 2, siku moja. Sawa? Hata siku yenyewe basi hujatimiza lolote la ndoa ndani. Umelala tu, umekuja umechoka, umelala kama utafikiri ng'ombe katoka kulima. Siku kesho unaondoka tena unatembea. Unamwacha mwenzako tena yuko peke yake. Yaani mwanamke ndani ya mwaka mzima hakujui wala hajakuona. Sasa hiyo itakuwa ni ndoa au itakuwa ndoana?
Na wakati huo ukiwa unarudi unakuta pengine hata mwanamke huyo pia ameshakuwa hata na mimba nyumbani au ametoka nje ana mpenzi tayari. Tunaanza kuingia na sasa, mimi ndoa yangu sijui imefanyaje, mwanamke huyu asikii. Asikii kivipi? Na inawezekana pia hata wewe unatoka huko miezi mitatu minne huko nje ya ndoa, tayari una wanawake wawili watatu. Sasa unategemea huyu mwanamke wako yeye awe na wanaume wangapi? Au amekaa tu wewe anakusubiri miaka yote wewe huko huko nje unafanya kazi. Fanya kazi, kumbuka kwamba kuna mke wako nyumbani. Sawa. Umekaa miezi mitatu, rudi nyumbani, kaa hata angalau mwezi, kaa angalau hata wiki mbili. Unampa mwanamke wa watu, unampa mtoto wa watu majaribu yasiyokuwa ya lazima. Kwa nini ufanye hivyo? Kwa nini ufanye hivyo? Kumbuka kwamba umemwacha mwanamke nyumbani. Sawa. Hebu tuache kujaribiana haya maswala. Sisi wote ni watu. Hakuna malaika, sisi wote ni watu. Unaenda ukaa miezi miwili huko kufanya kazi, ukirudi nyumbani kaa basi hata wiki moja au wiki mbili. Angalau mwenzako kinaye angalau kwa masuala ya ndoa. Akuone mara nyingi zaidi kwa nyakati hizo ulizoingia. Umefika leo tu, kesho unaondoka. Na penyewe ulikuja jana umelala kama kuku, kama mbuzi au kama ng'ombe aliyetoka kulima, amechoka. Tayari mwenzako anakutamania tu, alafu kesho unaondoka tena kwa kwenye shughuli zako. Alafu unasema eti nina ndoa, mke wangu sio anatoka nje au ana mtu huko nje. Hapana, tusifanye hivyo, tubadilike. Sawa, majukumu hata ndoa pia nao ni majukumu yako mwanaume. Acha mambo yako ya ajabu wewe. Unajiweka busy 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 gani hizo namna hii? Uwe busy lakini uangalie na ndoa yako pia. Usiipoteze ndoa yako kwa mambo ya yaani umekuwa ni mwanaume mpumbavu unayevunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Acha hizo habari wewe.